Dosa, dakika 90 zimemalizika na dakika 15 za nyongeza za mwamuzi ambazo zimeleta gumzo sana. Umeona nini katika mchezo huu wa leo? Dakika zote 90 kwa wewe kama mwana michezo?
Nimeona Simba ameshinda
Simba ameshinda.
goli 2-1. Hiko ndio nilichokiona.
Basi imetosha.
Imetosha.
Simba kashinda.
Goli 2-1.
Dakika 15 za mwamuzi kuongezwa zimekuwa gumzo. Unafikiri mwamuzi alikuwa yuko sahihi kuongeza dakika 15 dhidi ya Mashujaa?
Sitaki kusema hilo, lakini kuna miundombinu tunaikosa ndani ya uwanja. Moja ni kuwa na TV uwanjani zinazoonyesha sasa hivi ni dakika ngapi na muda gani ambao umetumika na ni sahihi kuongeza dakika hizi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, na naamini viongozi na naamini wahusika wakuu watakwenda kuitatua. Kuna namna na kuna haja ndani ya uwanja kufungwa na TV kubwa ambayo itakwenda kuonyesha mpira kama tunavyoangalia kwenye channel ya Azam TV. Lakini kubwa zaidi nimempongeza sana Simba, ameshinda, ingawa mechi ilikuwa una ukakasi kwa matukio, lakini ndio football. Football lazima ihitaji moment kama zile. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna haja ya kuwapongeza Simba, vile vile kuna haja ya kuwapongeza Mashujaa. Mashujaa wamecheza vizuri sana. Game plan yao ni kuzuia. Na obviously Mashujaa anapokuja kucheza na Simba Sport Club, mechi inakuwa ni ngumu, mechi inakuwa ni tight, na leo vile vile amekuja kuonyesha ubora wake Mashujaa dhidi ya Simba Sport Club. Dakika za mapema kabisa amefunga goli, goli ambalo amekwenda mapumziko akiwa anaongoza goli moja. Amerudi kipindi cha pili, mwalimu wa Simba amekwenda kufanya substitute ambazo kipengine au makipekee naweza nikasema imekwenda kuwalipa. Magoli yakuwa ni ya penalty, yote set pieces naweza nikasema hivyo. Hapakuwa na magoli ya kutengenezwa ndani ya Simba Sport Club. Lakini ndio football. Football, goli likifungwa na mkono ni goli, goli likifungwa na mguu ni goli, goli likifungwa na kichwa ni goli. Ila matukio yameleta ukakasi. Ila matukio ya penalty yameleta ukakasi.
Ndio.
Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana kutokana
Wewe unafikiri alikuwa ni sahihi?
50 kwa 50. Tukio la kwanza nilishuhudia vizuri sana, ilikuwa ni clear penalty kwa sababu alinyosha mikono juu beki wa Mashujaa baada ya cross iliyopigwa na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini goli la pili inawezekana at moment sikuwa makini kuangalia, sikuwa makini kuangalia, nimekuja kugunduka faulu, lakini mwamuzi mwenyewe hakuwa pia na maamuzi ya moja kwa moja kwenda kupelekea penalty.
Au kuwa makini?
Inawezekana ikawa mwamuzi amekwenda kusaidiwa na mwamuzi wa pembeni, kimaanisha referee. Kwa hiyo nitapata muda kwenda kufanya replay. Baada ya hapo, kwa kuwa muda upo, Mwenyezi Mungu akitujalia, bipo tutakuja kufanya maongezi mengi kuhusiana na mchezo wa leo.
Bwana, Mashujaa unafikiri waliwini sana wapi kuwawini Simba mpaka kuwaletea kuto kutengeneza space ambazo Simba pengine tuliwategemea kufanya hivyo hii leo?
Mashujaa wanaamini Simba ni wachezaji wa timu inayomiliki soka la pasi nyingi, lakini vile vile wakati mwingine anamiliki katika soka la pembeni, kimaanisha mawinga wake wanacheza vizuri. Lakini leo umemwona, na sio leo tu, ukiangalia mechi ya Mashujaa dhidi ya Simba, mechi ya kwanza ilikuwa mechi hivi hivi. Ukiangalia Mashujaa dhidi ya Simba leo ilikuwa ni vile vile. Ina maana hiyo Mashujaa wamewawini sana Simba katikati ya uwanja, wamewawini sana kwenye eneo la ulinzi. Na mimi nimpongeze sana beki moja Mashujaa amevaa, anaitwa A Maliki. Amefanya kazi kubwa sana.
Mpaka umemkalili.
Kwa sababu nafuatilia mpira. Amecheza vizuri sana. Lakini zaidi eneo la ulinzi la Mashujaa limefanya kazi kubwa sana. Inawezekana amepoteza, lakini wamewapa kazi kubwa sana ya Simba kufikiri. Inawezekana wamepoteza mchezo wa leo, lakini mimi naamini leo Simba anakwenda kulala na viatu kuelekea ushindi ambao upata dhidi ya Mashujaa. Mechi ilikuwa nzuri na wapongeza sana Simba Sports Club kwa kushinda mchezo wa leo.
Bwana, unataka kuniambia kwamba Simba bila wachezaji wake wale tegemezi haiwezi kupata matokeo mazuri. Rotation ya leo ya Fadlu Davids imetafsiri hivyo pengine. Hawe kwako umeona vipi
Mimi naamini kukosekana kwa Charles Ahoua na Fabrice Mwamba Ngoma pia imekuwa ni tatizo sana kwa Simba, kwa sababu unaona katikati ya uwanja kwenye eneo la namba 10 Simba imekosa yani ubunifu. Licha kuwa Mashujaa wanacheza sana chini, lakini bado palihitajika kuwa na mchezaji creativity ambaye anaweza kupiga pasi zenye mianya kuingia kwenye eneo la hatari. Wameshindwa hivyo, na unaona magoli yote yalifungwa leo kwa set pieces, na set pieces zenyewe zote zilikuwa zina ukakasi mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu wa Simba ni mwalimu mtaalamu, mwalimu wa Simba ni mwalimu mkubwa. Naamini next match anakwenda kucheza na JKT. Mechi ngumu zaidi ya Simba ni ya JKT. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine mwalimu wa Simba atakwenda kutengeneza timu yake kwenda kukabiliana na nani? Na JKT. Bado naamini mechi itakuwa ni nzuri, bado naamini mechi ya Simba dhidi ya JKT itakuwa ni mechi ngumu sana kuelekea mchezo huo.
kuelekea mchezo huo? Hii ndo watu wengi wanasema kuna upangaji wa matokeo licha ya kuwa na nani.
Mechi za Simba na Yanga dakika za mwisho kama hizi tutarajie mambo mengi sana. Mechi za Simba na Yanga dakika za mwisho kama hizi tutarajie mambo mengi sana.
Ndio.
Yatazuka mambo, yatasemwa mambo, lakini ndio mpira wetu. Mpira wetu wa Tanzania umetengenezwa katika partition kuu mbili. Partition ya kwanza ni Yanga, partition ya pili ni Simba. Kwa hiyo wao wenyewe wanaamini ni marufuku kutokea bingwa mpya. Bingwa wetu tunajua ni Simba, bingwa wetu tunajua ni Yanga. Na ndio maana unaona zinapocheza timu kama hizi ni rahisi sana opponent kupewa red card. Zinapocheza timu kama hizi ni rahisi sana opponent nani, yani kati ya Simba na Yanga kupata nini? Kupata nani pigo la penalty. Ndio.
Sawa, tuendelee.
Wewe umeshaona mpinzani akicheza na Simba na Yanga akapata penalty? Ni nadra sana.
Kwa kuna namna wanatengenezewa.
Haya mambo yapo. Jana tulikuwa kwenye mada kuu. Tumezungumza sana.
Ndio.
Si ndio? Na mkurugenzi wa sheria na katiba TFF Mzee Wambura akiwa na msekimea wapi wa KMC, tumezungumza mambo mengi.
Okay.
Na akasema dakika za mwisho kama hizi kuna mambo mengi yanakuja, kuna mambo mengi yanatokea kwa wachezaji ambao wanatafuta angalau chochote. Sijui umeelewa vizuri. Lakini nataka niseme soka letu kivyetu vyetu. Lakini nataka niseme kuna namna moja baadhi ya mashabiki wanakosea sana mpira wetu. Leo nimeona tukio la ajabu sana la mashabiki wa Simba.
Ndio.
Mashabiki wa Simba wengine wenye majina lakini wana imani za kishirikina sana. Wametengeneza vurugu sana leo.
Simba.
Yaani wao wanaamini mtu akisimama nyuma golikipa wao wanaamini anafanya imani za kishirikina. Wameleta vurugu na vurugu hii imepelekea mpaka jeshi la wananchi JWTZ wamekuja kusaidia. Nilikuwa shuhuda na nimeshuhudia sana. Goalkeeper ameshujaa leo amelindwa na jeshi la wananchi JWTZ. Naamini nitoe rai sana kupitia Bipo TV. Jeshi la polisi kanda maalum chini ya Mheshimiwa Mriro, kuna namna mnahitajika kufanya kazi ya ziada. Huku tunapoelekea tutakuja kupoteza ndugu zetu. Huku tunapoelekea tutakuja kupoteza jamaa zetu na vipenzi vyetu. Leo mashabiki tunashindwa kuaminiana wenyewe kwa wenyewe. Leo mashabiki wa Dar es Salaam wanakwenda kuwadhihaki mashabiki wa Kigoma, wanaamini hawa sio wa Kigoma.
Hawa ni wakina nani sasa?
Wanaamini hawa sio mashabiki wa Mashujaa leo. Kwa vitendo kama hivi, kama jeshi la polisi lisivyozingatia, kutakuwa na mambo mengi ya ajabu yatatokea. Na mimi niseme tena, tunapoelekea ni pabaya zaidi. Tunapoelekea ni pagumu zaidi. Bipo. Kuna namna jeshi la polisi linahitajika kuongeza nguvu kazi. Sio dhambi.
Hapo bado tarehe haijatajwa.
Hapo bado tarehe haijatajwa. Sio dhambi. Mzee Muriro akaamuru jeshi lake nyuma magoli kipa wa timu pinzani wakaweka jeshi la polisi. Mashabiki wanapigwa. Shabiki akisimama nyuma goli anaonekana anafanya imani za kishirikina.
Shabiki huyo.
Ni mambo ya aibu leo ametokea, mashabiki wa Simba wameonyesha, lakini naamini mashabiki hawa bado hawajakuwa kwenye football. Bado naamini mashabiki hawa akili zao ni ndogo sana. Kwa hiyo nikupongeze ndugu yangu Bipo.
Matokeo aliyopata halali Simba.
Wameshinda.
Refa akachezesha vizuri.
Wameshinda, tunawapongeza, hakuna namna.
Refa akachezesha vizuri.
Acha kunigombanisha.
Nataka umzungumzie refa wa mchezo wa leo. Kuna
Refa nitaenda kumfanyia tathmini. Nitakwenda kumfanyia tathmini, lakini naamini kuna baadhi ya mambo kama refari alikosea.
Ndio.
Naamini kuna baadhi ya matukio kama refari alimshinda. Kwa hiyo ni kelele ambayo tumepiga sana kuhusiana na mareferi wetu. Hakuna budi kuyakubali, hakuna budi ya kuwapigia kelele, ila naamini kuna siku matatizo yatapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kuna siku matatizo yataisha kwa kiasi kikubwa sana. Sanga umefika?
Kaka nimefika leo.
Mzee wa Mizengwe.
Bwana Dosa, umeutazama mchezo?